Bless you.
Mungu na wabariki.
Did you come here to dine? Come and dine?
Je, mmekuja hapa kula?
Amen. God bless you. Let's go to the Lord in prayer.
Hebu tumwendee Bwana kwa maombi.
Heavenly Father, we ask your blessings on this portion of the service.
Baba wa mbinguni, kuna hakika kuna baraka kwenye hii sehemu ya ibada.
Lord Jesus, we ask you to take full control.
Bwana Yesu, tunaomba uchukue mamlaka kamili.
Speak to our hearts today.
Nena na mioyo yetu leo.
Oh God, give us the words.
O Mungu, tupatie neno.
Give us the faith, Lord,
Tupe imani Bwana,
to believe in you.
kuamini.
And we know that all things are possible
Na tunajua mambo yote yanawezekana kama tutaamini tu.
if we can only believe, Lord. Hear our cry, Lord.
Sikia kilio chetu Bwana,
Bless us, we pray, in Jesus' name.
tunavyoomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hebu na tuyaendee maandiko kwa mara nyingine tena
In the book of Joshua, chapter 1.
kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza.
And when you have that, you can say amen.
Kama mmeipata hiyo, semeni amina.
Very familiar portion of Scripture.
Ni andiko ambalo tunalijua sana.
It's the commission of Joshua.
Ni agizo kwa Yoshua,
Verse number 8.
kifungu cha 8, aya 8.
This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
that thou mayest observe to do according to all that is written therein.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo.
For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen. So may God add a blessing to the reading of his word.
Na Bwana aongeze baraka kwa kusoma neno lake.
You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
We wanted to continue a little bit this afternoon on this subject of the disciplines,
Tunataka tuendelee kidogo mchana huu kwenye hili somo la hizo nidhamu
of not adding and not taking away.
ya kutokuongeza ama kuondoa.
And I'd like to go back into the scriptures just a little bit deeper.
Nataka nirejee tu maandiko kwa kilindi kidogo
And in Deuteronomy chapter 30,
kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30
verses number 10 through 16.
kuanzia aya ya 10 mpaka 16.
It says, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God to keep his commandments and his statutes which are written in this book of the law, and if thou turn unto the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, for this commandment which I command thee this day is not hidden from thee, neither is it far off.
Ukiwa utaitafuta sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali.
It is not in heaven that thou shouldest say, who shall go up for us to heaven and bring it unto us, that we will hear it and do it. Neither is it beyond the sea that thou shouldest say, who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it. But the word is very nigh unto thee, even in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it.
Si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakaye kuvukia bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Amen. So we know the word of the Lord
Najua
was commanded to Joshua
Yoshua aliamriwa
not to turn to the left or to the right.
asigeuke kushoto wala kulia.
It's written throughout the scriptures,
Imeandikwa kupitia maandiko yote,
beginning in Deuteronomy,
kuanzia kwenye Kumbukumbu la Torati, pia kwenye Kutoka
also in Exodus, and Leviticus also,
na kwenye Mambo ya Walawi,
where the Lord commands Israel to write it down.
ambao Bwana anawaagiza Waisraeli wayaandike chini.
Take the book of this law and put it in a book.
Kuchukua hichi kitabu cha Torati kukiweka kwenye kitabu.
When Israel destroyed the Amalekites,
Waisraeli walipowaangamiza Waamaleki,
as Moses stood on the mountain with two hands up,
kama vile Musa alivyosimama kwenye ule mlima na mikono miwili juu,
Aaron and Hur held his hands up,
Haruni wakashika mikono yake miwili juu,
and as long as his hands were up,
na alimradi tu mikono yake ilikuwa juu,
Israel won the battle
Israeli walishinda vita
until the armies were defeated.
mpaka majeshi yaliposhindwa.
And when this great victory happened,
Na huu ushindi mkuu ulipotokea,
the Lord commanded Moses to write it down,
Mungu alimwagiza Musa kuyaandika chini, ayaweke kwenye maandishi,
put it in writing, so that generations to come
ili kwamba vizazi vijavyo
can hear these words.
waweze kusikia haya maneno.
Now, why is it important for it to be written down?
Sasa kwa nini ni muhimu kwa haya maneno kuandikwa?
Why do you take notes?
Kwa nini unachukua mitasari?
Because we can't rely on our memory.
Kwa sababu hatuwezi kutegemea kumbukumbu zetu.
So we write notes down,
Hivyo tunaandika mitasari chini,
and our notes are written down for the purpose
na hiyo inaandikwa kwa kusudi
of being read again later.
ili iweze kusomwa tena baadaye.
And so when the Lord has his word written down
Hivyo Bwana akiwa na neno lake limeandikwa chini na likarekodiwa, ni kwa kusudi
and recorded, it's for the purpose of preserving that word.
ya kulitunza hilo neno.
This is how it stays alive.
Hivi ndivyo linadumu likiwa hai,
Because none of us were not in the time of Moses
kwa sababu hakuna mmoja wetu aliyekuwepo wakati wa Musa kumsikia yeye Musa akinena,
to hear him speak, or Jesus, or Paul,
au Yesu au Paulo au hata ndugu Branham mwenyewe kuwasikia wao wakinena.
or even Brother Branham to hear them speak. But because it was recorded,
Lakini kwa sababu yalirekodiwa,
because it was written down,
kwa sababu yaliandikwa chini,
that kept the word of the Lord alive.
hayo yalilitunza neno la Mungu yakawa hai.
And it's alive
Na yako hai yanapokuwa kitabuni, yanakuwa hai yanapokuwa kwenye kanda,
when it's in the book. It's alive when it's on the tape. It's alive when God first speaks it.
yanakuwa hai Mungu anapoyanena kwanza.
But it doesn't come alive into your life
Lakini hayawi hai kwenye maisha yako ni mpaka umesikia.
until you hear it. When you hear it, it becomes alive to you.
Unaposikia yanakuwa hai kwako.
And so we thank God
Na hivyo tunamshukuru Mungu
for the brothers who have testimonies.
kwa wandugu wenye shuhuda.
We thank God for the brothers who lived in the times of the prophet.
Tunamshukuru Mungu kwa wandugu walioishi nyakati za nabii.
But we really thank God that the words of this message
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba maneno ya ujumbe huu yamerekodiwa,
has been recorded. It's on tape
yapo kwenye kanda,
so that I can hear it for myself.
ili kwamba niweze kujisikilizishia mwenyewe, na wewe unaweza ukasikia mwenyewe binafsi.
You can hear it for yourself. And when you hear it for yourself, it's the first time it's being played for you.
Na unaposikia kibinafsi, ni wakati wa kwanza linapokuwa wazi kwako,
And his word is the same yesterday, today, and forever.
na neno lake ni lile lile jana, leo na hata milele.
And so this discipline
Na hivyo hii nidhamu
that God establishes with Israel
ambayo Mungu alianzisha kwa Waisraeli na watu wa Mungu
and the people of God to write these promises down.
kuziandika hizi ahadi chini.
Take a scripture in 2 Kings chapter 23 for me.
Tuchukue andiko kutoka kwenye Wafalme wa Pili
23, verse 3. 2 Kings 23.
23 mstari wa 3.
And the king stood by a pillar and made, all right, I'm sorry, 2 Kings 23.
Yes.
Yeah. Verse number 3. And the king stood by a pillar and made a covenant before the Lord to walk after the Lord and to keep his commandments and his testimonies and his statutes with all their heart and all their soul, to perform the words of this covenant that were written in this book. And all the people stood to the covenant.
Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho, nao watu wote watalikubali agano lile.
We see it also in Jeremiah chapter 26,
Tunaona pia kwenye Yeremia sura ile ya 26
verses 1 to 3.
aya ya kwanza mpaka ya 3,
Starting with verse number 2.
tukianzia aya ya pili.
Thus saith the Lord, stand in the court of the Lord's house and speak unto all the cities of Judah,
Bwana asema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana useme na miji yote ya Yuda
which come to worship in the Lord's house.
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
All the words that I command thee to speak unto them, diminish not a word.
Sema nao maneno yote niliyokuamuru kuambia, usizuie hata neno moja.
If so be they will hearken and turn every man from his evil way.
Labda watasikia na kugaili na kuacha kila mtu njia yake mbaya.
So we see here again that the Lord is giving a word to Jeremiah.
Hivyo tunaona hapa tena Bwana anampa neno kwa Yeremia,
And the proof of a true servant
na uthibitisho wa mtumishi wa kweli
is to say only the words that God put in your mouth.
ni kusema tu yale maneno ambayo Mungu anaweka kinywani mwako.
These prophets had that discipline in them.
Hawa manabii walikuwa na hiyo nidhamu ndani yao.
Micah the prophet had it.
Mikaya nabii alikuwa nayo, Samueli alikuwa nayo, ndugu Branham alikuwa nayo.
Samuel had it. Brother Branham had it. He said there was no amount of money in the world
Alisema kukuwepo na kiasi cha fedha ulimwenguni ambao ungeweza kumpatia
that you can give him to make him say, thus saith the Lord.
kumfanya hiyo aseme hivi asema Bwana.
He would only say that
Yeye angelisema hilo tu
if the Lord put that in his mouth.
kama Bwana angeliweka hilo kinywani mwake.
So we see this discipline with the prophets.
Hivyo tunaona hii nidhamu ya nabii.
We see that that is a proof of a true servant.
Tunaona huo ni uthibitisho wa mtumishi wa kweli.
Is what God gives you,
Mungu anapokupa
you don't take anything away from it,
hauondoi kitu chochote mbali na hilo,
and then you don't add anything to it.
na uongezi chochote kile kwenye hilo.
He said, Brother Israel, you keep repeating that.
Unasema ndugu, kwa nini unaendelea kurudia hayo?
Well, because it's the most important thing that we can repeat.
Kwa sababu ni kitu cha muhimu tunachoweza kurudia.
This is where man lost the battle in the Garden of Eden.
Hapa ndipo wengi walishindwa vita kwenye bustani ya Edeni.
So it's not enough to believe 90% of the word,
Hivyo haitoshi tu kuamini 90% ya neno,
or even 95%
au huenda 95%
or 99%.
au 99%,
But just one word
lakini neno moja
caused the fall in the Garden of Eden.
ilisababisha anguko kwenye bustani ya Edeni.
And Brother Branham makes that very, very clear.
Na ndugu Branham analiweka hilo dhahiri dhahiri sana.
You see, all of the false doctrines that we've heard over the years,
Mafundisho yote ambayo tumesikia kwa miaka hii yote
it's not all false.
sio makosa yetu,
It's mostly true.
kwa hakika ni kweli,
But just one part is added.
lakini sehemu moja tu imeongezwa,
One part is taken away from.
sehemu moja imeondolewa,
And this is where the organizations start.
na hapo ndipo madhehebu yanaanza.
And this is where the denominations start.
Hapo ndipo hayo makundi madhehebu yanaanza,
And this is where every problem will ever start.
na hapo ndipo kila tatizo litawahi kuanza.
You find out where you went off on the word.
Kutafuta sehemu ulipo Enda mrama kwenye neno.
If there's a problem in your church, if there's a problem in a marriage, if there's a problem in a home,
Kama kuna tatizo kanisani mwako, kama kuna tatizo kwenye ndoa, kama kuna tatizo nyumbani,
if there's a problem in a young man or a young woman's life,
kama kuna tatizo kwa kijana mwanaume na wa kike maishani mwake,
when you find out where they went off in the Word,
utakapokuta ni wapi walienda mrama kwenye neno,
then you can find the weak spot.
ndipo unaweza ukatafuta ile sehemu iliyolegea,
Then you'll know how to build on a solid foundation.
ndipo utakapojua namna ya kujenga kwenye msingi ulio imara,
Because you can't just build on anything.
kwa sababu hatuwezi tu kujenga juu ya chochote kile
In order to build and to build properly,
na ukajenga na ujenge vizuri.
the most important part of your building
Sehemu iliyo ya muhimu kwenye jengo lako ni msingi.
is the foundation. Brother Branham said that all of the structure is hanging on the foundation.
Ndugu Branham anasema kwamba yote yananing'inia kwenye msingi,
And that's the part of the building that you don't see.
na hiyo ndiyo sehemu ya jengo ambayo wewe huoni.
We see the windows.
Tunaona madirisha,
We see the lighting.
tunaona hizo taa na nuru, tunaona rangi,
We see the colors. But we don't see the foundation.
lakini hatuoni msingi.
And you don't know how well the foundation is built
Na hujui namna ambavyo msingi umejengwa
until a storm hits your church.
mpaka jiwe libonde kanisa lako, mpaka tufani ipige maisha yako,
Until a storm hits your life. Until a storm hits you
mpaka tufani ikupige
and things go sideways and you lose control.
na mambo yanaenda kombo, unapoteza mwelekeo,
Then you got to go back to the foundation.
na ndipo inabidi urudi kwenye msingi.
And what was the foundation?
Na msingi ulikuwa ni nini?
Not part of the word, not most of the word, but every word of God must be believed.
Sio sehemu ya neno, sio sehemu kubwa ya ulimwengu, lakini kila neno la Mungu lazima liaminiwe.
And that's what was restored to us in this generation,
Na hicho ndicho kilichorejeshwa kwetu kwenye kizazi hiki, ilikuwa ni kila neno.
was every word. Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
So this foundation
Hivyo huu msingi
of not adding to or taking away.
wa kutokuongeza ama kuondoa, kupunguza.
Have you noticed,
Je, umeweza kuona
at least in the English version of the Bible,
angalau kwenye aina ya Kiingereza tafsiri ya Biblia
we have several dozens of interpretations.
tuna makumi na mawili ya tafsiri kadhaa, na hizo tafsiri
And in those interpretations, they lose a little bit more, a little bit less.
zinazidi kupungua kupungua kidogo,
One or two words here or there.
maneno mamoja mawili hapa au pale.
One of those places in the scriptures is 1 John 5.
Moja hiyo sehemu kwenye maandiko ni Yohana wa kwanza 5,
And the scripture in our Bible, the King James Version Bible that we use,
na Biblia yetu ambayo tunatumia King James
it says that there are three that bear record in heaven:
inasema kwamba kunao watatu wanaoshuhudia mbinguni,
the Father, the Word, and the Holy Ghost.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu,
And these three are one.
na hao watatu ni mmoja.
Now, the many of the new versions,
Aina nyingine za Biblia nyingi
they take out that there's three that bear witness in earth: the Spirit, the water, and the blood, and these three agree in one.
wanachukua kwamba kunao watatu washuhudiao duniao, maji, damu na Roho, na hao watatu wanakubaliana pamoja.
It's simply not there.
Haipo hapo.
There's others in the book of Acts
Kuna wengine kwenye kitabu cha Matendo
and throughout the scriptures.
na kupitia hayo maandiko yote,
Brother Branham used other translations, yes,
Ndugu Branham alitumia tafsiri nyingine hata hivyo,
but he primarily stayed with the King James Version.
lakini kila wakati alidumu na tafsiri ya King James.
And if you follow the other versions now,
Na kama utafata hizi aina zingine,
they want to make them more liberal
wanataka wazirahisishe zaidi,
or more inviting to greater groups of people.
kualika watu wengi zaidi, makundi.
And to be honest, all of the new translations, they're not bad.
Na kwa uaminifu, sio kwamba hizi aina nyingine ni mbaya sana, lakini tatizo lake ni
But the trouble is, if you start with one scripture,
utakapoanza na andiko moja,
where do you stop?
unasimamia wapi, unaishia wapi?
And then the second and the third scripture.
Na la pili andiko na la tatu.
And then before you know it, many of your scriptures will not be there anymore.
Na kabla hujajua maneno mengi ya maandiko yako hayatakuwepo pale.
And that's what's happened to the Christian church
Na hiyo ndio lilitokea kwenye kanisa la Wakristo,
in just the Bible.
kwenye Biblia tu.
And so this What about in the message?
Vipi kuhusu kwenye ujumbe?
That discipline must be there.
Hiyo nidhamu haina budi kuwepo pale.
Even the visions that I don't understand,
Unajua hata maono nisiyoweza kuyafahamu
I want them to stay right there on the tape,
ninataka yasalie hapo hapo kwenye kanda,
whether I understand them or not.
ni ama ninaelewa ama sielewi.
If the prophet said it,
Kama nabii alisema,
that's what I want to hear.
na hicho tu ndicho nachotaka kusikia,
And this is what God has given to us.
na hiki ndicho kitu Mungu ametupa.
And so as we move forward in this,
Na tukiwa tukisonga mbele kwenye hili,
the prophet of God
nabii wa Mungu
takes this statement in the message, why it had to be shepherds.
anachukua hili tamko kwenye ujumbe, kwa nini ilibidi wawe wachungaji?
In paragraph 112, he says this here.
Kwenye kifungu cha 112 anasema,
The word of God does not come to a theologian.
sasa neno la Mungu haliji kwa mwanatheolojia,
He's the one who messes it up.
yeye ndiye anayelivuruga.
There's no such a thing as ever saying, see, he goes on, he says, that just puts him further away from the word.
Kuna kitu kama kusema, unajua, anaendelea na kusema hilo linamweka mbali tu.
The word of the Lord God, the unchanging God,
Neno la Mungu, Mungu asiyebadilika,
never does change.
kamwe halibadiliki.
Anywhere in the Bible, the word of God always did come to prophets,
Mahali popote kwenye Biblia, neno la Mungu kila wakati lilimjia nabii,
not to theologians
sio kwa wanatheolojia ama madaktari, kwa manabii.
or doctors, to prophets. And they always, every time, was refused and rejected.
Na kila wakati, kila wakati walikataliwa na kukanwa.
So we see that the word of the Lord
Hivyo tunaona neno la Bwana
comes to the prophet.
linamjia nabii.
Now, this word that we have came to the prophet.
Sasa hili neno tulilonalo lilikuja kwa nabii, na ndugu Branham anatuambia
And Brother Branham tells us that the angel of the Lord
kwamba malaika wa Bwana
is the one who taught him the scripture.
ndiye aliyemfundisha maandiko.
And so we know that this word that we follow
Tunajua kwamba hili neno tunalolifuata
is not the words of a man.
sio neno la mtu,
It's not the words of a theologian.
sio neno linalotokana na mwanatheolojia,
But God sent a prophet.
lakini Mungu alituma nabii,
And that prophet brought the word of the Lord.
na huyo nabii alileta neno la Bwana,
And that word was recorded on the tapes.
na hilo neno likarekodiwa kwenye kanda,
And that word is our absolute.
na hilo neno ni yakini yetu.
Amen.
Amen.
Amen. Now, the prophet continues here.
Sasa nabii anaendelea hapa
In the message, Harvest Time,
kwenye ujumbe wakati wa mavuno mwaka 64.
1964. Now notice, if it was possible in these days,
Sasa angalia, kama ingewezekana kwenye hizi siku neno moja tu, neno moja tu linahitajika.
only one word. One word is needed. That's all Satan had to have to Adam.
Hilo tu ndilo shetani ilibidi awe nalo kwa Adamu,
Just get him on one word.
ni kumfikia tu kwenye neno moja.
That's all he has to have today.
Hayo ndiyo anayotakiwa kuwa nayo leo,
Just get one thing turned around.
ni kugeuza tu jambo moja.
That's all he needs.
Hicho tu ndicho anachohitaji.
Now you know that's the truth.
Na sasa mnajua hiyo ni kweli.
To add one or to take one,
Kuongeza moja ama kuondoa moja, kupunguza,
it's total failure.
ni kushindwa kabisa kabisa, kila namna, kila neno la Mungu.
Every bit, every word of God. So Brother
Hivyo ndugu Branham
tells us that Eve
anatuambia kwamba Hawa
failed on one word.
alishindwa tu kwenye neno moja.
That all Satan needed from Adam is one word.
Shetani tu alichohitaji kwa Adamu ni neno moja,
It's to get him off on one word.
ni kumtoa tu nje ya neno moja.
Now, I know it looks good
Najua linaonekana zuri
to get most of the word right.
kupata mengi ya maneno sahihi,
But I say a true minister, a true pastor
lakini nasema mtumishi mwaminifu wa kweli, mchungaji wa kweli ni kama tai,
is like an eagle. He flies high.
anaruka juu,
He flies higher than any other bird.
anaruka juu sana kuliko ndege wengine wote,
And all birds can fly.
na ndege wote wanaweza kuruka,
But they can't fly like an eagle can fly.
lakini hawezi kuruka kama eagle anavyoweza kuruka tai.
And there's a lot of people that say they're believers and Christians.
Na kuna wengi wanasema ni waaminio kwenye Ukristo,
But not all Christians believe every word.
lakini sio Wakristo wote wanaamini maneno yote.
And this is where Eve fell in the garden.
Na hapo ndipo Hawa aliposhindwa kwenye bustani.
And this is where Satan cannot keep every word.
Na hapo ndipo shetani hawezi kutunza kila neno.
Brother Branham says it's impossible for him
Ndugu Branham anasema haiwezekani kwake
to take the word by word, every word.
kuchukua neno kwa neno kila neno.
He'll take some of the word.
Haya, atachukua baadhi tu ya neno,
He'll take some part over here
atachukua sehemu yake hapa na sehemu nyingine pale.
and some part over there. But if you really want to know he's a true believer,
Lakini kama unataka kujua ni mwaminio wa kweli,
an eagle flies up high,
tai huruka juu sana
up to where every word is spoken.
mpaka pale mahali ambapo kila neno limenenwa.
And when you bring it to every word,
Na utakapofikia kulileta kwenye kila neno,
Satan can't stay in that ministry.
shetani hawezi kukaa kwenye hiyo huduma.
He can go so far.
Yeye ataenda mbali sana.
Even Judas, he hid very well.
Hata Yuda alisikia vizuri sana.
The disciples didn't know who he was.
Wanafunzi hawakujua yeye alikuwa ni nani.
He had a ministry, and it was a Holy Ghost ministry.
Alikuwa na huduma, na ilikuwa ni huduma ya Roho Mtakatifu.
He had an anointing.
Alikuwa na upako.
And when Jesus said, one of you will betray me,
Na Yesu aliposema mmoja wenu atanisaliti,
nobody knew it was Judas because he hid very well.
hakuna aliyejua huyo atakuwa Yuda, kwa sababu alijificha vizuri.
And unbelief and sin can hide very well.
Na kutokuamini ni dhambi, inaweza ikajificha vizuri sana.
But there's one thing sin and unbelief cannot do.
Lakini kuna kitu kimoja dhambi na kutokuamini hatuwezi kufanya.
It can't stay with the pure word of God.
Haiwezi ikabaki kudumu na neno sahihi la Mungu.
Word by word by word.
Neno kwa neno.
He'll have to show his colors.
Lazima aonyeshe rangi zake.
Brother Branham uses that term.
Ndugu Branham anatumia hilo neno.
He said, Judas showed his colors at the day of Pentecost.
Yuda alionyesha, alifunua rangi zake kwenye siku ya Pentekoste.
He cast out devils.
Alitoa mapepo,
He was a part of the ministry.
alikuwa ni sehemu ya hiyo huduma.
But when it came to the Holy Ghost part, receiving the Holy Ghost, it exposed him.
Lakini ilipofikia sehemu ya Roho Mtakatifu, kupokea Roho Mtakatifu, ilimfunua ikamweka kuwa wazi.
And so I say, I don't know who Judas is.
Hivyo ninasema sijui Yuda ni nani,
I really don't want to know who he is.
wala sitaki kujua yeye ni nani.
I want to know what the Word is.
Nataka kujua neno ni nini.
And when I stay with the Word,
Na nitakapodumu na neno,
all of the unbelievers will leave my life.
kutokuamini kote kutaondoka maishani mwangu.
All of the unbelief will leave the church.
Kutokuamini kote kutatoka kanisani
As I stay with the Word, because Satan cannot.
ninapoendelea kudumu na neno, kwa sababu shetani hawezi.
Now remember, he can impersonate a gift.
Na sasa kumbukeni, yeye anaweza kuigiza kipawa, anaweza kuhubiri vizuri sana,
He can preach very well. He looks like a true believer.
anaonekana kama mwaminio wa kweli, anatenda kama mwaminio wa kweli,
He acts like a true believer. But he can't take the word.
lakini hawezi kulichukua neno, kila neno,
Every word. Word by word.
neno baada ya neno.
This is why we stay with the word.
Hiyo ndiyo sababu tunatakiwa tudumu na neno,
Because the word will expose the unbelief.
kwa sababu neno litamfunua asiyeamini.
Now, Brother Branham makes this statement here.
Sasa ndugu Branham anatoa tamko hapa.
Christ is revealed in his own word, 1965.
Kristo anafunuliwa kwenye neno lake mwaka 65.
He says, today, so confused about the evidence of the Holy Ghost.
Leo hii tunachanganyikiwa sana kuhusiana na ushahidi wa Roho Mtakatifu.
Satan can impersonate any kind of a gift
Shetani anaweza akaigiza aina yoyote ya kipawa
that God has got.
ambacho Mungu anacho.
Any kind,
Aina yoyote,
any kind.
aina yoyote shetani anaweza kuigiza,
Satan can impersonate. But he cannot bring that word,
lakini hawezi kulileta hilo neno,
word by word.
neno baada ya neno.
That's where he failed in the Garden of Eden.
Hapo ndipo aliposhindwa kwenye bustani ya Edeni.
That's where he's always failed.
Hapo ndipo kila wakati anashindwa.
That's where them on the tape, the false anointed ones,
Hapo ndipo kwenye ile kanda ya watu wa mafuta wa uongo wanaweza kupakwa mafuta na Roho, wakanena kwa lugha, wakacheza, wakaruka, wakahubiri Injili, na bado wakawa angali ibilisi.
they can be anointed with the Spirit, speak in tongues, dance, shout, preach the gospel, and still a devil. Wow, I say, wow, that's pretty strong.
Wow. Hiyo ni zito sana.
Now,
Sasa
Prophet of God, Tells us how he got these revelations that he has received.
nabii wa Mungu Anatuambia jinsi alivyopata hizi funuo.
This book of redemption,
Hichi kitabu cha ukombozi
we call it the Bible.
tunakiita Biblia.
Brother Branham says the book of redemption is the Bible, the Word of God.
Ndugu Branham anasema kitabu cha ukombozi ni Biblia, neno la Mungu.
In it was sealed by 7 seals.
Hichi kitabu kilitiwa na mihuri saba, kilitiwa mihuri saba.
It's a mysterious book.
Ni kitabu chenye siri cha ajabu.
It tells you everything you need to know about
Kinakuambia kila kitu unachohitaji kujua.
anything that's alive.
Kila kitu kilicho hai.
Anything alive.
Kila kitu kilicho hai kwenye maumbile, mbinguni,
In nature, in the heavens, man or woman, this book holds the mystery
mwanaume au mwanamke. Hichi kitabu kinashikilia hizo siri,
of everything.
siri ya kila kitu.
So when the Lord gave Brother Branham the revelation of the 7 seals,
Hivyo Bwana alipompa ndugu Branham ufunuo wa mihuri saba,
he opened up the mystery of the book.
alifungua siri za kitabu,
He tore it off and gave it to the people.
alikirarua akawapa watu.
And that great mystery is now unfolding to the believer
Na hiyo siri kuu sasa inafunuka kwa mwaminio,
to show the believer who she is.
kumuonyesha huyo mwaminio yeye ni nani.
So it's not just the mystery of this book of life,
Hivyo sio tu siri za hizi kitabu cha uzima,
it's the mystery of my life.
ni siri za maisha yangu.
My life only makes sense
Maisha yangu yanafanya dhambi tu
when this is revealed to me.
inapofunguka kwangu.
As he reveals this book, then the book of my life comes open.
Anapofunua hichi kitabu kwangu, ndipo kitabu cha maisha yangu kinakuwa wazi, na ninatambua
Then I realize that I'm a son of Adam.
kwamba mimi ni mwana wa Adamu,
I am a son of the Most High God.
ni mwana wa Mungu aliye juu sana.
I have the power of creation in me as a son of God.
Ninazo nguvu za uumbaji ndani yangu.
This book reveals that.
Hichi kitabu kinafunua mambo hayo.
Now, I can call my dad.
Sasa naweza nikamuita baba yangu, naweza nikamuita mama yangu,
I can call my mom. And I can look in my family history.
naweza nikafuatilia historia ya familia yangu, na ninataka nijue nimetokea wapi,
And I want to know where I come from. What part of Africa did my ancestors come from?
ni sehemu gani wazee wangu walitokea hapa Afrika.
I can go on the computer,
Ninaweza nikaenda kwenye kompyuta yangu nikafanya vipimo vya DNA,
do a DNA test, and maybe I'm from Tanzania.
labda natokea Tanzania,
I don't know.
sijui.
I go on the computer.
Ninaenda kwenye kompyuta,
Maybe I'm from, I don't know, Kinshasa.
labda natokea Kinshasa,
Maybe Angola.
labda Angola.
And I'm trying to find out the mystery of my life.
Najaribu kutafuta siri ya maisha yangu.
Who's my dad?
Baba yangu ni nani?
Who's my real dad?
Baba yangu halisi ni nani?
Where am I from?
Familia yangu iko wapi?
Well, that was lost.
Iliyokuwa imepotea.
But this found me.
Lakini hii ilinipata mimi na ilinionyesha mimi
And it showed me the mystery of my life.
siri ya maisha yangu,
That I'm not African American.
kwamba mimi ni Marekani Mwafrika,
Or you're not Tanzanian.
ama wewe sio Mtanzania,
But we're children of the Most High God.
lakini ninyi ni watoto wa Mungu aliye juu sana,
And the book, the Bible, reveals it.
na Biblia inafunua hilo.
So when we add to this
Hivyo tunapotendea hiki
or take away from this,
ama tunapoongeza ama kutoa chochote,
we're taking away from our very heritage.
naondoa urithi wangu mwenyewe.
Can you say amen?
Je, mnaweza mkasema amina?
This book is my book.
Hichi kitabu ni kitabu changu.
This message is my message.
Huu ujumbe ni ujumbe wangu.
This prophet is my prophet.
Huyu nabii ni nabii wangu.
He can be your prophet too, but it's my prophet.
Anaweza kuwa nabii wako pia, lakini ni nabii wangu.
It identifies who I am as a believer.
Inanitambulisha mimi kama mwaminio.
So when you speak against this word, you're talking against my dad, against my mom, against my very life.
Hivyo unavyonena dhidi ya hili neno, unazungumza vibaya kuhusu baba yangu ama mama yangu, unazungumza kuhusu maisha yangu, kwa sababu maisha yangu hapo kwenye kitabu hicho.
Because my life is in the book. Not just the book of life,
Ndicho kitabu cha uzima,
but the book of my life.
kitabu cha maisha yangu.
The Old Testament.
We have the Old Testament.
Tunalo Agano la Kale, tunalo Agano Jipya
We have the New Testament. And then we have the U Testament.
na tunalo agano lako mwenyewe.
You're a Bible too, you know.
Wewe pia ni Biblia
And it requires a discipline to handle it.
na unahitaji nidhamu kuibeba.
Now, this word
Sasa hili neno
to encourage you, to encourage your hearts,
kukutieni moyo, kutia moyo mioyo yenu,
I would say this.
ningelisema hili,
The foundation of this message
msingi wa huu ujumbe
has to be clear
lazima uwe wazi dhahiri
that this word
kwamba hili neno lilitoka mbinguni,
came from heaven, that God sent it down
kwamba Mungu alilituma kushuka chini kwenye hizi siku za mwisho.
in this last day. Let me share something with you what the prophet says here.
Hebu niwashirikishe kitu fulani nabii anachosema.
Talking about the book of life.
Tukizungumzia juu ya kitabu cha uzima,
He makes this statement here.
anatoa tamko fulani hapa.
He says that the book of life, the Bible,
Anasema kitabu cha uzima Biblia,
says it here in the message, the invisible union of the bride of Christ.
anazungumza hapa kwenye ujumbe muunganiko usioonekana wa bibi harusi wa Kristo,
Paragraph 33.
kuanzia kifungu cha 33.
You see, the book actually was planned and written before the foundation of the world.
Unajua hakika haswa kitabu kilipangwa na kuandikwa kabla ya misingi ya ulimwengu.
This book, the Bible,
Hichi kitabu Biblia
was really written before the foundation of the world.
kabisa kabisa kiliandikwa kabla ya misingi ya ulimwengu,
And Christ, being the Lamb, was slain before the foundation of the world.
na Kristo akiwa mwanakondoo alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu,
But it's been sealed up.
lakini kimetiwa muhuri
And now it's being revealed
na sasa kimefunuliwa,
whose names were in there
ambao majina yao yalikuwa humo ndani.
and all about it. What a great thing.
Na kuhusiana kicho kitu kikuu jinsi gani ulipoona,
When he saw it, he said, everything in heaven, everything underneath the earth, everything heard him saying, amen.
alisema kila kitu mbinguni, kila kitu chini ya nchi, kila kitu kilimsikia akisema yeye amina.
So Brother Branham is telling us
Hivyo ndugu Branham anatuambia sisi
that the book, the Bible,
kwamba Biblia kitabu kiliandikwa mbinguni kabla ya misingi ya ulimwengu,
was written in heaven before the foundation of the world. It was written before it came here.
kiliandikwa kabla ya hicho kitabu kuja hapa,
And your name was written in it
na majina yako yaliandikwa kwenye hicho kitabu kabla ya wewe kuja hapa.
before you came here. This is why a true believer takes the Word of God very serious.
Hiyo ndiyo sababu mwaminio wa kweli analichukulia neno la Mungu maanani kwa
Very, very serious.
kumaanisha sana.
It's not a game to us.
Sio mchezo kwetu, sio mzaa,
It's not a joke. It's our very life.
ni uhai wako mwenyewe kabisa.
It's the book of life.
Ni kitabu cha uzima, ndiyo.
Yes. It's a mysterious book, yes.
Ni kitabu chenye siri, ndiyo,
But it's the book of my life.
lakini ni kitabu cha uzima wangu,
It holds the keys to my life.
kinashikilia funguo za maisha yangu.
So when Brother Branham had his gun that he was trying to shoot,
Hivyo ndugu Branham alipokuwa na bunduki yake anajaribu kupiga shabaha
and it just went off just a little bit.
na ikatoka tu kidogo kwenye shabaha ile kidogo, na ikambughudhi, akaanza kulia.
And it bothered him. He started crying. He's supposed to be having a good time.
Ilibidi awe na wakati wa kufurahia.
Why is that bothering you?
Kwa nini hicho kinakubugudhi?
All the other brothers shooting their gun.
Wandugu wengine wanapiga tu, wanalenga bunduki zao,
If they hit the animal anywhere,
wakimpiga mnyama mahali popote pale ni sawa,
okay? But for the prophet, he had to hit him in the eye.
lakini kwa nabii ilibidi amlenge jichoni,
He had to be at 50 yards.
ilibidi awe kwenye yadi 50,
He had to be exactly like this.
ilibidi iwe hivyo kabisa barabara.
And hunting is supposed to relax you.
Na kuwinda lazima kukupumzishe, lazima una wakati wa kufurahia mwema.
You're supposed to have a good time. You take your gun out, you go shoot it.
Unachukua bastola yako, neno nalenga,
But he's not having a good time.
lakini hakuwa na wakati mzuri.
He wants to know why
Anataka kujua ni kwa nini
his bullet is off just by that much.
hiyo nanili risasi yake ipo nje kwa kiasi hicho.
He said, come on, Brother Branham.
Akasema, ndugu Branham, tafadhali uwe na wakati mwema wa kufurahia.
Have a good time. It's close enough.
Imekaribia kabisa, ipo karibu, lakini ujue
It's close enough. But no, he was built. He was made in a way.
alijengwa, alitengenezwa kwa namna ilibidi iwe kabisa kweli.
It had to be exactly right.
And a true believer, a pastor, a minister in this message is concerned about every word of God,
Na mwaminio wa kweli, mchungaji, mhuduma kwenye ujumbe anajishughulisha na kila neno,
every vision, every quote, every tape.
kila ono, kila nukuu, kila kanda.
It's important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
I want to know what the prophet said.
Nataka nijue kile nabii alichosema.
Let me ask you something.
Hebu niulizeni kitu fulani.
If you were doing something in your church
Kama unafanya kitu fulani kanisani mwenu
that was contrary to the message,
ambayo imetoka kwenye ujumbe, ambayo iko kinyume na ujumbe,
wouldn't you want to know
je, usingetaka kujua
how the prophet did it?
jinsi nabii alivyolifanya?
Or you want to do it your way? You want to do it your way?
Ama unataka uende kwenye njia yako?
Me,
Kwangu mimi nataka nijue namna vile nabii alivyofanya.
I want to know how the prophet did it. I want to know what the prophet said.
Nataka nijue kwa hakika nabii alisema nini.
I know what the pastor said. I know what my mom said. I know what my dad said.
Najua kile mchungaji alisema, baba, mama.
I know what I said.
Najua kile ninachosema, lakini nabii alisema kitu gani?
But what did the prophet say? Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
We're made that way.
Tumeumbwa namna hiyo.
We're built that way.
Tumeumbwa namna hiyo.
We'll stay with it.
Kudumu na hilo.
Now, Brother Branham had this discipline.
Sasa ndugu Branham alikuwa na hii nidhamu.
Let's go a little bit further here.
Hebu tuendelee umbali kidogo.
He used this discipline on the subject of hell.
Anatumia hili nidhamu kwenye somo la kuzimu.
He makes this statement here
Anatoa hili tamko hapa
on the subject of hell.
kwenye somo linalohusiana na kuzimu.
I love his example.
Na napenda huu mfano wake.
The message, speak to this mountain.
Kwenye mlima, nena na huu mlima. Kwenye ujumbe nena na huu mlima.
One time I read in the Bible about hell.
Wakati fulani nilisoma kwenye Biblia juu ya kuzimu.
And I began to read what the word hell come from.
Na nikaanza kusoma neno lenyewe kuzimu linatokea wapi?
It come from the word Hades,
Linatokana na neno linalomaanisha jehanamu,
which meant the grave.
iliyomaanisha kaburi.
And I was for about 3 years or 4,
Na nilikuwa yapata miaka 3 au 4
I would not preach on the subject of hell.
nisingaliweza kuhubiri kwenye somo la kuzimu,
Because one place it looked like it was a burning fire.
kwa sababu mahali pamoja ilionekana kama ilikuwa ni sehemu inayowaka moto,
The next place it was a grave.
sehemu iliyofuatia ilikuwa ni kaburi.
Until I found the truth of it, then when I got to know exactly what it was,
Mpaka nilipopata ukweli wake ndipo nilipata kujua barabara ilikuwa ni nini,
and by the help of the angel of the Lord
na kwa msaada wa malaika wa Bwana aliyenifunulia kwangu,
that revealed it to me, because I didn't get any schooling, and I just hold on to the scripture and pray
kwa sababu sikwenda shule, lakini nilishikilia tu maandiko na kuomba na kuyachunguza maandiko mpaka anapokuja na kulifunua kwangu.
and search the scripture until he comes and reveals it to me. Now that's a beautiful discipline.
Na hiyo ni nidhamu nzuri sana.
This is the subject of hell.
Hili ndilo somo la kuzimu.
And here's the prophet.
Na huyu ni nabii
He said for 3 or 4 years, he didn't preach on it.
kwa miaka 3 au 4 hakuhubiri juu ya hilo somo.
Why?
Kwa nini?
Because he didn't get the answer yet.
Kwa sababu hakupata majibu yake.
It's a discipline.
Ni nidhamu.
And when you operate under that discipline,
Unapotenda kazi kwenye hiyo nidhamu,
the Lord is watching you.
Bwana anakutizama.
You know, just because one pastor is preaching a series
Sio kwamba na mchungaji fulani anahubiri kwa kufuatiliza ama somo fulani mahususi,
on a particular subject, it doesn't mean I have to.
haimaanishi mimi pia napaswa nifanye hivyo hivyo.
And just because the other brothers are doing it doesn't mean I have to.
Haimaanishi wandugu wengine wanafanya hivyo, mimi na lazima nami nifanye hivyo hivyo.
Because Brother Branham says God is going to hold me accountable
Kwa sababu ndugu Branham anasema Mungu atanishikilia kuniwajibisha
as a pastor,
kama mchungaji,
how I handle that flock.
jinsi ninavyolishikilia hilo kundi,
He'll hold me accountable.
atanishikilia kuniwajibisha.
So I can't preach it just because brother preaches it.
Siwezi kuhubiri kwa sababu huyu ndugu anahubiri.
I got to get it from the Lord first.
Lazima nilipate kutoka kwenye chanzo chemichemi ya Bwana.
So here's the prophet.
Hivyo huyu hapa nabii.
Some of the scriptures, it looks like this, hell.
Baadhi ya maandiko kama hili la kuzimu,
Some of it looks like it's the grave.
jingine nasema kama kaburi.
And he says, For 3 or 4 years, he didn't preach it.
Kwa miaka 3 au 4 hakuhubiri.
And he said he just held to the scripture.
Na akasema aliendelea kubaki tu kwenye maandiko.
And then he just prays until God reveals it to him.
Na aliomba mpaka Mungu alipomfunulia.
And then when the angel of the Lord came to him,
Na ndipo malaika wa Bwana alipomjia,
it revealed it to him.
likafunuliwa kwake.
And now he can preach it.
Na sasa angeweza kulihubiri.
I love this because this is how God wants me to follow him.
Napenda hili. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka mimi nimfuate yeye.
Brother McHughes has to follow the shepherd that's in his life.
Ndugu Makiuzi ibidi amfuate mchungaji ndugu Yufs.
Brother Hughes, sorry. The other pastors the same.
Wachungaji wengine hivyo hivyo.
And I have to follow the Lord in my life.
Na mimi lazima nimfuate Bwana maishani mwangu.
And God sent us an angel of the Lord.
Na Mungu alitutumia nabii malaika wa Bwana.
Amen.
Amen.
So Brother Branham goes forward.
Hivyo ndugu Branham anaendelea.
And he says this in the message, Be Not Afraid, 1960.
Na anasema kwenye ujumbe usiogope.
This is very good.
Hili ni zuri sana.
Now I regard you all as my friends
Sasa ninawachukulia enyi nyote kama marafiki zangu
and my brothers and sisters. I expect to spend eternity with you in glory.
na ndugu na dada. Ninatarajia kuutumia umilele wangu pamoja nanyi utukufuni.
If you disagree with me on my teaching,
Kama hamtokubaliana nami kwenye mafundisho yangu, hiyo ni sahihi kabisa.
that's perfectly all right. But I believe if you'll search your Bible right good,
Lakini naamini kama utachunguza Biblia yako hapo,
you'll find out it's on the mark.
utaona kwamba lipo kwenye doti kabisa.
Because first the angel of the Lord come to me and taught it to me.
Kwa sababu kwanza malaika wa Bwana alikuja kwangu na kunifundisha.
Then he showed me in the Bible where to find it.
Ndipo akanionyesha mahali pa kulipata kwenye Biblia.
So he's saying the angel
Hivyo alisema malaika
taught him
alimfundisha
and then showed him
na kisha akamuonyesha
in the Bible where to find it.
kwenye Biblia mahali pa kulipata.
Now that's good enough for me.
Sasa hilo ni zuri sana kwangu.
Do you need more than that?
Je, unahitaji zaidi ya hilo?
That's good enough for me.
Hilo linanitosha kabisa mimi.
Here he says it again here in the message, the Godhead Explained.
Analisema tena hapa, uungu ukielezewa kwenye ujumbe,
Paragraph 181.
aya 181.
Just the only way that I can have faith in God
Njia pekee ninayoweza kumwamini Mungu
is to know that the Bible is right
ni kujua kwamba Biblia ni sahihi na kuamini kwamba yenyewe ni sahihi na kudumu nayo,
and believe it's right and stay right with it. Though I don't understand it,
japokuwa sielewi,
I move it anyhow.
ninazidi kusonga nayo vyovyote vile.
But when these contradictions come up,
Lakini haya mapingamizi yanapoinuka,
then I go before God to find out.
ndipo ninaenda mbele za Mungu kutafuta kujua.
And the same angel that meets me in the meeting
Na malaika yule yule anayekutana nami kwenye mikutano usiku
at night is the same one who taught me this.
ndiye yule yule pekee aliyenifundisha hili.
Now see if this is how this is now.
Sasa ona jinsi lilivyo hivi sasa.
Amen.
Amina.
Brother Branham continues.
Hivyo ndugu Branham anaendelea.
Says this year in Hebrews chapter 2,
Anasema hivi kwenye Waebrania sura ile ya 2 mwaka 57.
1957. But oh, blessed be the name of the Lord.
Lakini lo, libarikiwe jina la Bwana.
One night yonder, he come down, an angel, and revealed it in the scriptures
Usiku mmoja huko ng'ambo, yeye alishuka chini, malaika, na akalifunua hilo kwenye maandiko kwamba yeye alikuwa, na nilipoliona kwenye maandiko
that he was. And when I seen it in the scriptures, then to blast it across the world with it,
na ndipo kulilipua ulimwenguni mote pamoja nalo ujumbe.
the message. You see the discipline.
Unaiona hiyo nidhamu?
You see, he waited.
Unaona alingoja.
You see that he prayed.
Unaona kwamba aliomba.
You see there's contradictions. When there's contradictions, there's things that come.
Uliona kulikuwa kuna mapingamizi, mambo hayaelewani, naliona hili ama vile.
You don't see it. It's this way or that way. He didn't get on the phone
Yeye akwenda kwenye simu
and call Oral Roberts
na kumpigia simu Oral Roberts
or Reverend so-and-so.
ama kasisi fulani fulani.
He gets down on his knees and prays.
Yeye anapiga magoti na kuomba, alingoja.
He waited. And then the angel comes, shows it to him,
Ndipo malaika anakuja, anamuonyesha hilo kwake
and said, there's how you find it in the Bible.
na anamwambia hivi ndivyo unaweza kulipata kwenye Biblia.
Beautiful. So I have confidence in that.
Hivyo nina ujasiri na imani kwenye hilo.
And I go a little bit further.
Je, ninaweza nikaendelea tena kidogo
In the message,
kwenye ujumbe?
when their eyes was open, they knew him.
Macho yao yalipofunguliwa walimjua mwaka 64.
1964. Dr. Davis is sitting here. He
Daktari Davis ameketi hapa.
was the one that ordained me in the Missionary Baptist Church.
Ni yeye ndiye aliyeniweka wakfu, kaniwekea mikono kwenye kanisa la Kibaptisti.
We used to argue on the scripture.
Tulikuwa tunabishana kwenye andiko.
And he said that John the Baptist
Yeye alisema Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu kwanza,
baptized Jesus first, or Jesus baptized John first,
au Yesu alimbatiza Yohana kwanza,
because John had never been baptized.
kwa sababu Yohana hakuwahi kubatizwa,
And he was preaching on baptism,
na yeye alikuwa akihubiri kwenye ubatizo
and nobody was worthy to baptize him.
na hakuna aliyestahili kumbatiza yeye.
So Jesus baptized John.
Hivyo Yesu alimbatiza Yohana,
And when he suffered him,
na alipomsihi,
well, I couldn't get that straight in my mind,
nisingelipata hilo sahihi kwenye ufahamu wangu jinsi alivyolifanya,
how it did it. I couldn't make it the scripture.
nisingelifanya hilo liwe andiko.
One day when we was alone
Siku moja tulipokuwa peke yetu
and the angel of the Lord was present,
na malaika wa Bwana alikuwepo pale,
he revealed it to me.
yeye alinifunulia kwangu.
You see why
Je, mnaona ni kwa nini
he could take the stand in the face of millions
angechukua msimamo mbele ya mamilioni ya watu kuzunguka ulimwengu wote na ujumbe?
and go around the world with the ministry, because the angel of the Lord revealed it to him.
Kwa sababu malaika wa Bwana alimfunulia.
Now that same angel,
Sasa malaika yule yule,
the same Lord Jesus,
Bwana Yesu yule yule alimwambia
told him to record his sermons on the tape.
kurekodi jumbe zake kwenye kanda.
So why is it on the tape, brothers?
Sasa kwa nini ipo kwenye kanda, wa ndugu?
Because I heard it already. Yeah, I know it's there. No.
Nilisikiliza huko, hapana.
It's on the tape so that you can hear it over and over and over and over again.
Lipo kwenye kanda ili kwamba uweze kusikia, urudie na urudie na urudie na urudie tena.
When the Lord tells Joshua to meditate,
Yesu anapomwambia Yoshua kutafakari,
meditate is different than just repeating the scripture.
kutafakari ni tofauti na kurudia maandiko.
Meditate means you got to stop what you're doing.
Kutafakari ni kumaanisha inabidi usome kile unachokifanya,
It's not something you listen to in the background.
sio kitu fulani ulikisikiliza kwenye msingi wa kuanzia.
And he told Joshua, get the laws of Moses.
Alimwambia Yoshua, chukua zile torati za Musa,
Get Moses' tapes and meditate.
chukua kanda za Musa na uzitafakari, na uzitafakari.
Meditate. Take your time and meditate upon these words.
Chukua muda wako na utafakari juu ya haya maneno.
It's not just repeating the message or repeating the scripture, but meditate means to internalize.
Si tu kurudia ujumbe ama kurudia andiko, lakini tafakari inamaanisha kulitendea kazi, lidhihirike, lifanyike. Wewe
You internalize what's being said.
unalirejea vile ninavyosema kwako, unalisoma kwanza, unalisoma polepole,
You read it fast, you read it slow. You read it early, you read it late.
unalisoma mapema, unalisoma ukiwa umechelewa,
You read it all the way through. You read it halfway. You read it, you read it, you read it.
unalisoma, unalisoma, unalisoma,
And then you think about what you're reading.
na ndipo ufikirie unachokisoma.
You meditate on the scriptures.
Unatafakari juu ya maandiko.
So when you're meditating,
Hivyo unapokuwa ukitafakari, unanakiri hayo maneno ndani ya moyo wako.
you're recording those words in your heart. Amen. Now, it's good to have it on the tapes.
Ni vizuri kuwa nayo kwenye kanda,
It's good to have it in the book.
ni vizuri kuwa nayo kitabuni, lakini nataka hichi kitabu
But I want this book recorded in my heart.
kirekodiwe kwenye moyo wangu.
Hide your word, O Lord. Hide your word, O Lord. Hide your word
Jifiche, jifiche neno lako,
in my heart, O Lord.
lifiche neno lako kwenye moyo wangu tu.
Take your word and download it
Lichukue neno lako na ulipakue
in my heart.
moyoni mwangu.
So if I left my Bible at home,
Hivi kwamba nikiacha Biblia yangu nyumbani
or I left my Bible in the car,
au nimeacha Biblia kwenye gari,
when I got it in my heart, I can never leave my Bible because the Bible is now in me and the message is now in me.
ninapokuwa nalo moyoni mwangu siwezi kuishi, kwa sababu Biblia iko ndani yangu na ujumbe sasa uko ndani yangu.
And we don't add to it.
Lakini hatuongezi chochote kwenye huo, wala hatuondoi chochote.
We don't take away from it. Amen. So this recording,
Hivyo huku kurekodi
this commandment to record
hili agizo la kurekodi
from 1962, he saw a vision of food being stored up.
mwaka 62 aliona ono ya chakula kuwa kimewekwa ghalani,
Beautiful vegetables
zuri sana, mboga za majani nzuri
being stored in the storehouse
zimeweka kwenye ghala,
because they
kwa sababu hizo
will need it someday.
tutazihitaji siku fulani.
Who is they?
Hao ni kina nani?
They is you.
Na hao wanaohitajika ni wewe, hao wanaohitaji ni mimi.
The they is me. So he recorded his word
Hivyo alirekodi neno lake kwenye kanda
on the tapes for the believers that was not in the meeting in 65,
kwa ajili ya mwaminio ambaye hakuwepo kwenye mkutano mwaka 65,
but in 2024, 2025,
lakini mwaka 24, mwaka 25
if you get this tape into the hands of a believer, it'll come alive again in his life.
utakapozipata hizi kanda kwenye mikono ya mwaminio, litafanyika hai tena kwenye maisha yake, na yeye yule jana, leo na hata milele.
And he's the same yesterday, today, and forever. It's the same word all over again.
Ni neno lile lile kila wakati.
Amen. Let me take one more Old Testament scripture.
Je, tutachukua nukuu nyingine moja?
We have time?
Tunao muda?
Yes.
Ndio.
One Old Testament scripture. What time is it?
Andiko moja la Agano la Kale.
Let's take this Old Testament scripture.
Hebu tuchukue andiko moja la Agano la Kale.
I believe it's in 2 Chronicles.
Nafikiri lipo kwenye Mambo ya Nyakati.
Hilkiah, the high priest, said unto Shaphan the scribe, I have found the book of the law in the house of the Lord.
Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana.
And Hilkiah gave the book to Shaphan, and he read it.
Hilkia akampa Shafani kile kitabu naye akakisoma.
And Shaphan the scribe came to the king and brought the king word again and said, Thy servants have gathered the money that was found in the house and have delivered it to the hand of them that do the work, that have the oversight of the house of the Lord.
Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana.
And it came to pass when the king had heard the words of the book of the law that he rent his clothes. I'm sorry, verse 10. And Shaphan the scribe showed the king, saying, Hilkiah the priest hath delivered to me a book. Shaphan read it before the king.
Kisha Shafani mfalme mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme.
And it came to pass, the king had heard the words of the book of the law,
Na ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati,
that he rent his clothes.
alirarua nguo zake.
And he commanded the priests and the son of Shaphan and Ahikam and Micaiah and Shaphan the scribe and the servants of the king, saying, Go inquire of the Lord.
Mfalme akamwambia Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa
And for the people and for all Judah concerning the words of this book that is found. For great is the wrath of the Lord that is kindled against us, because our fathers have not hearkened unto the words of this book to do according unto all that which is written concerning us.
na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hichi kuyafanya kama Yote tuliyoandikiwa.
Amen.
Amen.
If you know this story,
Kama unaijua hii hadithi, kama navyofunga, kama unaijua hii hadithi,
as I close, if you know this story, Josiah is trying to restore order to Israel and Judah.
Yosia anajaribu kurudisha utaratibu Yuda na kwa Waisraeli.
And part of that order was to repair the house of the Lord.
Na sehemu ya huo utaratibu ilikuwa ni kurekebisha nyumba ya Bwana.
So he commissions his servants to get the money
Hivyo akawaamuru watumishi wake kutafuta fedha
and repair the natural building, the house of the Lord. Make repairs on it.
na kurekebisha nyumba ya Bwana hii inayoonekana.
And while repairing the building,
Na alipokuwa akirekebisha, wakakuta kitabu.
they find a book. And this book that they find
Na hiki kitabu walichokipata
was the book of the law of Moses.
ilikuwa ni kitabu cha Torati ya Musa.
And when they took that book,
Na walipochukua hicho kitabu
opened it and read it,
wakakifungua na kukisoma,
the anointing that was in that book
upako uliokuwa kwenye kile kitabu
made the king tear his clothes.
ilimfanya mfalme akararua mavazi yake,
It moved him because the words in that book
ilimuondoa, kwa sababu maneno kitabuni mle
spoke of their condition.
yalizungumzia hali waliokuwa nayo.
And we can go around and do all kind of things that is important to us.
Na tunaweza tukazunguka tukafanya mambo yote ambayo ni muhimu kwetu,
And sometimes we spend hours
na muda mwingine tunatumia masaa
reading and looking at things,
tukisoma na kutazama mambo,
chasing after problems.
tukifuatilizia mambo fulani,
But the answers to our problems,
lakini jibu kwa matatizo yetu
God has already recorded it.
Mungu tayari amesharekodi majibu.
And all we have to do
Na kitu pekee tunachotakiwa kufanya,
is to read it, to play it, to say it exactly how it's written.
ni kukisoma, kucheza, kusema vile vile kabisa kilivyoandikwa,
And then it will anoint you
na ndipo kitakutia upako wa mafuta wewe kufanya kile unachotaka kufanya.
to do what you need to do. You know, the book of the law was so powerful that the Lord commanded Israel.
Unajua kitabu cha Torati kilikuwa na nguvu sana, kwamba Mungu aliwaagiza Waisraeli
He said, read it to the whole congregation.
akasema, someni hayo maandiko kwa kusanyiko lote,
Read it to the young, to the old.
lisomeni kwa vijana, kwa wazee,
He said, well, they don't understand it.
hata hawakuweza kulielewa.
No, you got to read it anyways.
Wewe lisome hivyo hivyo,
Read it to the stranger. Read it to the visitor.
lisome kwa mgeni, kwa Mkristo,
Read it to everybody.
lisome kwa kila mtu,
Because everybody needs to hear the words of this book.
kwa sababu kila mtu anapaswa kusikia neno.
And when you read the law of Moses and you read the word of the law,
Na unaposoma Torati ya Musa na unaposoma neno la Torati,
it'll make you tear your clothes too.
litakufanya urarue mavazi yako pia,
It'll make you tear your clothes too.
litakufanya urarue mavazi yako.
You say, oh God, have mercy on me.
Ukasema, oh Mungu unirehemu, oh Mungu uchukue huduma yangu, ifanye vile unavyotaka iwe.
Oh God, take my ministry. Make it what you want it to be. Oh God, I have no message of my own,
Oh Mungu, sina ujumbe wangu binafsi mwenyewe,
but you sent me a vindicated message.
lakini ulinitumia ujumbe uliothibitishwa,
And I want to be faithful to that message.
na nataka niwe mtiifu kwa huo ujumbe.
I want to stand for that message
Nataka nisimamie huo ujumbe kila Jumapili, kila siku ya juma, kila siku ya ibada.
every Sunday, every weekday, every service day. I want to lift up your word in the congregation.
Nataka niliinue neno lako kwenye kusanyiko, niliinue juu
Lift it up high till all the unbelief leaves.
kwa wote ambao wanahitaji, niliinue juu sana
Lift it up high till all of the Judases leave. Lift it up high.
kwa wote wanaohitaji, niliinue juu sana,
Because if you're lifted up,
kwa sababu umeliinua wewe mwenyewe.
all of the people will be blessed.
Ukiliinua wote watabarikiwa.
Amen. God bless you.
Mungu na wabariki.
God bless you.
Mungu na wabariki.
Amen. Have the pastor come. Thank you.